Tumaini kwangu. Love is pain again and again. Nina siri ya huba inanishinda kuificha.
Hiyo pete ni ya nini?
Hii ni pete ya uchumba tu.
Kwa hiyo kuna mtu kashakuchumbia na umeshavaa pete yake.
Hapana, ni pete ya uchumba, lakini nimeivaa kama urembo.
Sina pesa ya kutoa kwa ajili ya kukuoa. Na kama kuna kitu chochote kitatokea kati yetu, basi naomba ujue tu kwamba nakupenda sana.
Oh yes, barabara kabisa, mambo yanazidi kunoga, mambo yanakwenda sawia sawizo. Karibu sana katika channel yako pendwa ya Mapro Media kuitazama series ya kijanja, series konki babu kubwa, series ambayo inafahamika kama Siri ya Huba, na hii hapa ni episode ya 40 ya series hii kali kabisa ambayo inapatikana pale kupitia RK Movies. Cha muhimu ni wewe kubonyeza neno subscribe, utakuwa umefanya vyema sana kuungana na familia ya Mapro Media kwa ajili ya kupata zile series kali ambazo zinajiri na kuwekwa hapa kila siku. Hakikisha umebonyeza neno subscribe, hakikisha una like na comment, lakini pia bila kusahau kushare na wengine waje kupata nafasi ya kuitazama. Twende pamoja tukatazame episode ya 40 ikiwa ni msimu wa pili wa series hii ya Siri ya Huba. Nini kimejiri kutoka RK Movies? Twende pamoja, twende pamoja. Sasa nikukumbushe mara ya mwisho tuliona pale ambapo tayari Veso alishamwambia RK kuhusiana na tukio la Aisha kuweza kuolewa ama kutaka kuolewa na aliyekuwa bosi wake, lakini pia wakati huo huo Aisha huyo huyo alikuwa anataka kuolewa na Benson, mpenzi wake wa zamani ambaye aliwahi kumpa ujauzito na mwisho wa siku wakatelekezana. Sasa baada ya kupata taarifa hiyo, tuliona RK akiwa anaondoka nyumbani kwenda kupumzisha kichwa kutokana na tayari kupata mawazo na moyo unauma, kama unafahamu kwamba mtu uliyempenda hautaki kusikia taarifa yake mbaya. Lakini kwa upande wa dada yake na RK tuliona akiwa na wakati mgumu sana kuweza kumwelekeza ama kumwambia RK kwamba kumbe yule binti Aisha ni dada yake, kwa hiyo si vyema tena kuendelea na mahusiano kati ya wawili hao, kwa sababu unajua RK na huyu wamekutana mama na huyu binti pamoja na yule Aisha pia wamekutana upande wa baba, kwa hiyo hawa wote ni ndugu. Sasa baada ya kujaribu kumuuliza mama yake kwamba kuna kitu ambacho nahitaji kukwambia, lakini ni kitu kizito sana, mama yake aling'aka vibaya, kwa sababu anafahamu kwamba huenda huyu Nisi anataka kumwambia kuhusiana na kurudiana na aliyekuwa mzazi mwenzake, na kitu ambacho hakitaki kabisa mama yake na RK kutokana na matendo mabaya ambayo alifanyiwa na baba huyo. Lakini tunamwona Nisi akimwambia mama yake, sio hiyo, nilichotaka nikwambie ni kwamba nimegundua kumbe yule msichana ambaye anatoka na kaka RK kumbe ni ndugu yangu. Mama yake anaanza kushikwa na butwa akimwambia, unasemaje wewe? Yaani huyo yule Aisha ni ndugu yako? Ndugu yako kivipi? Anamwambia baba aliniita juzi na alinielekeza kwamba yule ni ndugu yangu, na hata hivyo tulionana pale na kisha kufahamiana kuanzia pale. Kwa hiyo ninavyokuambia ndugu yangu, namaanisha mimi na Aisha tumekutana baba mmoja. Baada ya maneno hayo, tayari mama yule alikuwa akishikwa na mstuko kidogo kutokana na kile alichokielezwa na binti yake, kwa sababu ni muda mrefu sana Alikuwa na ukaribu na mama yake na Aisha, lakini hawajawahi kuambiana kwamba wao kwa wao walizaa na mtu mmoja, kitendo ambacho kinamfanya achoke hoi, lakini pia ashangae kunani. Sasa wakati huo inaendelea haya, lakini kule tena siku ya pili tunaona tayari vijana wamefika katika nyumba ya kina Aisha kuweza kuoa, na hapa tunaona mambo yamekuwa ya kuchanganya kwelikweli, kwa sababu tunaona Benson akiwa na timu yake wameweza kufika hapa na mwali wanamuona mbele yao, huku Veso akiwa anakata jicho kwelikweli kumwangalia mwali kama yuko bie ama pengine kuna mapungufu. Lakini wakati huo inaendelea hayo, upande wa pili pia tunamwona mama yake na Aisha akiwa pia kwenye sherehe ya kumwozesha binti yake, na huku anamwozesha Duma. Muda mmoja, sehemu tofauti, lakini anayeolewa ni mtu mmoja. Bado hatujafahamu ni nini hapo kimetendeka, ni nani anayewekwa changa la macho, kwa sababu wote wamewekewa wali na wote wanaaminisha kwamba wanayemuoa pale ni Aisha. Ni jambo gumu, ni jambo zito, ni jambo ambalo linafikirisha kweli kweli. Sasa tunaona tayari muda umefika, kila mmoja ameweka mkono kichwani mwa wali akiwa anamsomea dua kwa kila mmoja na upande wake. Benson anafurahi kwelikweli, kwa maana anaamini kwamba tayari amempata Aisha ambaye alimwinda kwa muda mrefu sana. Hali kadhalika kijana Duma pia ndio hivyo tena, anaamini kwamba anayemsomea dua pale ni Aisha, binti ambaye alikuwa anatoka kimapenzi na mdogo wake, lakini ndio hivyo ameamua kumnyang'anya, huku jicho la Veso likiwa linatupwa mbele pale kumwangalia Aisha aliyejifunika gubi gubi kwamba ni yeye ama mchanga wa macho. Nini kinakwenda kutokea katika episode ya 41? Twende pamoja tukatazame episode hiyo.